Tupae hadi katika swala la nyumba za serikali na baadhi ya mashirika ambayo yamewasilisha maoni yao kuhusu mswada wa kodi ya nyumba kwenye kamati ya fedha na mipango yamependekeza serikali kuweka mikakati ili kuhakikisha kodi hiyo si mzigo kwa baadhi ya Wakenya pekee, ila kuhusisha kila Mkenya kwa njia ya haki. Aidha, maswali yameibuka kuhusu jinsi ya kugawa nyumba hizo kwa watu wanaofaa peke yao.
Has reviewed the Affordable Housing Bill.
Katika siku ya mwisho ya Wakenya kutoa maoni yao kuhusu kodi ya nyumba kwa kamati ya bunge ya fedha na mipango, washikadau kadhaa wameeleza wasiwasi wao kuhusu mswada huo. Chama cha wahasibu ICPAK imetoa changamoto kwa serikali kuhusu jinsi itakavyojumuisha kila Mkenya katika mpango huo ili usiwe tu unawalenga Wakenya wenye mshahara peke yao.
It is very simple and straightforward to tax Kenyans who are on the payroll, including the honorable members of parliament, and argue that these are the easiest targets. But the bill does not explain very clearly how they will get the boda boda guy to pay this tax, the mama mboga, if I may use such a word, to pay this tax. In the process, the question of discrimination still arises.
ICPAK pia imependekeza uwepo wa jinsi ya kuwaepusha baadhi ya Wakenya na kodi hiyo, hasa wanaolipia nyumba zao kupitia mipango mingine na watu walio na ulemavu. Aidha, baadhi ya mashirika yaliyowasilisha maoni yao yalieleza wasiwasi wao kuwa watu ambao hawajachangia huenda wakazipata kwa gharama ya waliochangia.
We are seeing a suggestion that even if you are 18 years old and you are able to pay a deposit, you will be able to acquire a house. But then it creates an element of distribution and redistribution of wealth. It also means that if I have money, I have a parent, or I have some background which enables me to pay a deposit, all I need is an ID and whatever else, and I have it.
Why can't we make it mandatory that even those who are allocated houses, they should have shown evidence that at one time or the other, in one way or the other, they have made an attempt to contribute, and not just the question of 18 years, an ID, and then they get this funding.
ICPAK inapendekeza serikali kuanzisha bodi itakayosimamia pesa hizo ili kuwa kama hazina na kuhusisha ushirikiano na kampuni za kibinafsi kuendesha mradi huo wa nyumba nafuu ili kuondolea Wakenya mzigo. Martin Mwangi, NTV.